Sana dakika 23 ndo time zetu hizi hapa. Sala Hip Hop ndo hili hapa 10 kamili gado tunajiwaisha maskani kwetu tukashuhudia World Cup ambayo mdogo wangu Lamine Yamal leo anakiwasha pale.
Yeah. Fundi.
Mdogo wetu leo ataingia ndani uwanjani pale chap kwa.
Sema yule mtoto jua ukimwangalia angalia yule. Sijui kama nahisi kama kuna namna wanataka wamvalishe mabomu ambayo hana, lakini udogo anaubuta.
Bwana tema mata chini.
Nakwambia, kuna ile udogo anadharau huyu, dogo anadharau huyu.
Kiongozi. Heshima madogo.
Mimi madogo, mimi chama langu. Mimi ushaona nazungumzia unajua na wakataa wazee. Mimi naenda kama mtu wa kuwakataa wazee. Kwa naona kama kuna namna yule mtoto anafanya kitu kikubwa sana, ila kunazo hizo comment hizo dhidi yake. Lakini katika watu ambao unategemea mwaka huu kwenye kombe la dunia hili watafanya wonders, mmojawapo ni yule bwana mdogo
Bwana mdogo ana kitu yule, mbaya sana.
mbaya sana.
Uwezo wake wa Lamine Yamal ni kama wanangu pia ambao wana push rap sasa hivi, wana run game. Bana, afu wazee wenu tulivyosema kwamba nyinyi ndo mna run game hawataki eti.
Wana run game, wana mind.
Wametumind.
Wanakosea kwa sababu inabidi waheshimu chombo cha habari.
Kwa sisi, yani sisi ndo tumesema kwamba nyinyi ndo mna run game.
Yeah.
Hawataki.
Wanakosea kwa sababu inabidi waheshimu chombo cha habari.
Sana sana wakazi.
Nani?
Sana sana wakazi.
Wakazi. Sasa Wakazi ameachia ngoma mpya kwani? Sasa tuna goma jipya, kwani tusirun game? Kwa sababu ukweli lazima useme kwamba generation hii kwanza, nafikiri ni generation ambayo imepitia mengi sana, kwa maana ya kwamba imekuwa ikitamani kupata msaada kwa mabraza na ikakosa kwa muda mrefu.
Sure.
Kwa hiyo tunapojitahidi kujipush wenyewe alafu mabraza tena wanataka turudi nyuma, sio wenyewe tunaumia. Yeah, kwa hiyo lazima sisi tu run game, yani hata wakitukata miguu.
Da. Hivi mnahisi kama mabraza wanawakazia kwa maana mmehitaji msaada muda mrefu lakini hamjapewa? Mnaamini hivyo?
Yeah, for sure. Yaani hapa kila mtu ana story yake.
Kwa mfano kama wewe nani ambaye alikukazia?
Kwa collaboration.
Yaani ambao uliwahi kumcheki akakukazia, ambao ukafeel kwamba oh, mimi nilihitaji support ya my brother, lakini brother fulani alinikazia.
Okay. Yeah. Okay.
Huenda hakupenda au alifanya kuto bila kujua kwamba atakuja danger huyu.
Yeah. Yeah. Roma. Kakaangu Roma Mkatoliki, tulikubaliana kwamba nitakuwepo kwenye ya albamu yake Nipeni Maua Yangu, lakini sikutokea.
Ndio.
Lakini mimi nilikuwa nishatuma advice.
Bana, kwenye wimbo gani sasa?
Wimbo wake Nipeni Maua Yangu remix, kwa sababu alitangaza kwamba mshindi wa kwanza kwenye challenge atatokea kwenye albamu yake, na mimi nilikuwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo sikutokea kwenye album though, nilituma advice, kwa sijui changamoto ilikuwa nini, lakini nikarudia kumtafuta, nikamwambia kakangu, mimi na wimbo wangu natamani ushiriki. Nilimtumia pia beat, akasema noma sana, goma kali. Nikamtumia advice, goma kali nitakutumia nikitulia, ya, lakini sikupokea marejesho tena.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ni kama hivyo, kuna muda tunahitaji sisi kwa wakubwa, lakini tunashindwa kwa sababu tunakosa nguvu pia za wale watu kutuaminisha.
Si ndio? Mkato ilikuwaje kwaje mkato? Unajua mkato naonaga ana bless sana verse.
Yeah. Kwa hiyo
Ilikuwaje kwaje?
Sijui.
kama hizo, kwa hiyo muda mwingine tunaamua kupambana pia, kwa sababu kuna muda mtu anaweza kukupa verse muda ambao pia hauhitaji pia verse yake.
Hauhitaji. Ushajipata yani.
Yaani baadaye ndo anaanza kufikia matuta sasa, bwana mdogo wangu tuachie lile.
Hiyo ndio itakuwa shida. Hiyo ndio itakuwa changamoto sasa.
Da. Bana wewe nani alikukazia?
Unajua hawaonyeshi kama wanakaza. Hawaonyeshi.
Wanajivika kwenye kivuli cha ufamilia.
Yani hawezi hawakuonyeshi, hawezi kuonyesha, yeah.
Wanacheka tu.
Mimi mtu ambaye nimesumbana naye sasa hivi naenda kama hata miaka 2 mpaka nishakata tamaa.
Miaka miwili.
Billnass.
Billnass, Nenga, Mafioso.
Maliza, wizi njoo na wewe.
Bana.
Mafioso ilikuwaje?
Unajua sana game inakuhitaji. Ndio maana nakwambia hawakuonyeshi.
Yeye ndo alikuwa anakuambia hivyo.
Game inakuhitaji sana. Mimi nakuhitaji wewe kwenye project yangu, sio game.
Bana.
Game inatuhitaji sote kwa sababu sote ni wasanii.
For sure.
Yeah.
Lakini Nenga bwana na kama generation ya sasa ilibidi ndo awe ana link sana nayo kwa sababu ndo nyinyi ndo type yake yani wanaye inabidi wawe.
Sasa unajua tunakuja kujifunza kwamba kila mtu unajua anakuwa na kitu chake. Huenda kama yeye ana mapito yake ambayo amepitia, so anajaribu kutengeneza nafasi yake kama yeye, hatujui, lakini kiukweli game inahitaji ushirikiano zaidi.
Sure.
Yeah.
Wizzy MP ninavyojua mimi my brother ndo anakusupport big time. Sasa kama wao unatudanganya kama wanakusupport afu kumbe hawakusupportigi. Uliposhine kuna mtu ulimcheki ulihitaji support yake akakulia buyu.
Of course kama anachokisema Sigwa hawakuoneshi. Hawakuoneshi kwamba sihitaji, yani sihitaji kukusupport. Ila watacheka, mtapiga story na nini, watakuelekeza vitu, ila kuna baadhi ya vitu wanakuwa hawavifanyi, lakini pia ya wanaficha kete.
Wanaficha kete.
Ila kikubwa ambacho kinaumiza zaidi na kinadidimiza, yani hawataki kukubali kwamba wakati umebadilika.
Na wanataka wabaki wale na huku sisi tubaki chini. Zaidi zaidi utakuta kila siku tu kauli zao, Gen Z siku hizi hamna mziki, hamna mziki, sawa, hamna huo mziki, niite chini nielekeze. Bana dogo, ili ufanye hivi, fanya hivi, fanya vile, ili ufanye nini mziki mzuri, lakini hamna hizo vitu.
Kwa mfano, Madee kauli yake ambayo alitoaga back in the days miaka mingi sana ya hip hop wa use, ambayo which is kila generation inayofuata kwenye hip hop imekuwa inaishi nayo. Tunamtoa kidogo pembeni kwa sababu baada ya hapo hajawahi kuzungumzaga tena. Juzi kati ndio maana ame approve kwamba hip hop sasa hivi inaingiza hela, inatoa viongozi.
Yeah.
Kwenye ngoma ya Madee ile na marafiki zake, na wazungumzia wale malejendari wote waliofanya nao mle ndani. Umeelewa? Kuna kina Inspector Aaron, kuna J Mo, kuna Soggy Doggy, yani brother kibao amo mle ndani, FA Sugu.
Yeah.
Nyinyi hapo ni kama mmekosoa ile ngoma, mmeona kama hawajaua wala nini.
Yeah.
Kwenye ile gang au kwenye ile ngoma ya brothers ile. Kuna ni nani ambaye ashaye kuwakataa nyinyi kusema kwamba nyinyi generation yenu hamna kitu, hamwezi kufanya lolote, kiasi kwamba hadi nyinyi mkaanza kufuatilia kuanza kwenye goma lao, mlikosoe goma lao?
Of course mimi katika ile gang, mule katika ile gang hamna yote kwa so, Blaza Sogi tu ndo mtu ambaye na mawasiliano naye, mazoea naye, na Sogi ni mtu ambaye ananishauri sana vitu vingi sana.
Sure.
Yeah, lakini mablaza walobakia sina yoyote ambaye na connection naye, lakini mkubwa akiteleza anaelekezwa. Of course.
Kwa maana gani?
Kwa maana ya kwamba ile ngoma wao wanachocomplain kwamba Gen Z ngoma zao hazina ujumbe. Ila ukisikiza ngoma yetu hiyo tuliachia sisi Kihomboi na ujumbe. Kila mtu ameelezea engo yake na ngoma inaeleweka. Lakini Danger, nikikuuliza tu swali Msafi mule umepata ujumbe gani?
Si kwamba Danger malejendari ni Danger.
Ni nini? Yaani hicho kidenda.
Usitetie wazee. Yaani tunataka
Umesikia Msafi. Of course hatukukosoa, tulisupport ule wimbo. Na ndio maana tuliposti pale. Huyu aliposti wimbo tukausemea na watu walikuja, walicomment, walisikiliza wimbo. Sisi hatukukosoa ule wimbo, sisi tuliusupport. Lakini sisi wimbo wetu umetoka leo au kuwahi kusapotiwa.
Of course.
Na my brother.
Mimi natamani kupata comment za Wizzy. Wizzy umekuwa ukishambuliwa sana mara baada ya zile kauli zako, kusema kweli. Yaani posti zetu hapa, comment za chini pale, ndugu yangu ni unachambwa vipi?
Madogo ameanza kuota mapembe hapa.
Ehe, kwa atuonyeshe ngoma yake hata moja. Hivi zile comments unaziona? Na unazipokeaje?
Zile comment mimi naziona of course, na hilo swali nilikuwa nalitamani sana kwa sababu ya unajua kuna muda bongo tunaishi kwa kukalilishana na kuaminishana. Of course, mfano mimi nikianzaga kuongea, hata kuna freestyle moja nilipost nikachana nikasema waambie siku hizi sio kama zamani, mambo yamebadilika, dunia ipo kiganjani. Kuna sehemu nikamwambia kwamba mlitukaririsha kwamba hakuna kama Ngwea hajawahi kutokea na atakuja kutokea. Do you know me? I'm sorry kama nakosea. Maana yangu ya kwamba nikianza kusema labda mimi ni mkali kwenye freestyle kuliko Ngwea, watu wataanza una hit hata moja, tuziweke hit song zake pembeni, tuje kwenye freestyle yake. Lakini ukiangalia mimi katika kipengele cha freestyle kibongo bongo tangu Tanzania imeanza, sidhani kama kuna mtu ambaye amefanya vitu ambavyo mimi nimevifanya na kuiheshimisha freestyle kama mimi nilivyoheshimisha kwenye freestyle, kwenye kuiheshimisha freestyle na kuifanya.
Kwa maana kwamba hata Ngwea mwenyewe pia wewe umemvuka.
Of course, sio tu Ngwea, ndio maana nasema tangu Tanzania imeumbwa kwenye category ya tuacheni na zile hiti, ziwekeni pembeni hiti, sijui mikasi nini.
Hit ngoja yale mangoma yake haya.
Yeah, na of course sio kwamba labda namvunjia heshima au nini, naongea uhalisia. Kwa leo hii ukizungumzia freestyle huwezi ukaacha kutaja jina langu, na hata ikitokea hatuombei eti labda leo Wizzy MP amedondoka au ameenda mbali, kwenye kipengele cha freestyle lazima jina langu litahusika, kwa sababu sasa hivi madogo wengi ukiingia mtaani huko vispika kibao huko, na kila mtu sasa hivi aki freestyle yake ana freestyle kama anavyo freestyle mimi. Of course.
Sasa kama brothers au wadau kadhaa akiwemo mtu kama Nikki Mbishi wamekuwa wakidogosha talent yako au uwezo wako wa ku freestyle.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na sasa hivi kusema kwamba kwa sababu at that time wakati wanasema kwamba wewe sio mkali kwenye ku freestyle hivyo, ulikuwa ni una freestyle kwamba una recognize Ngwea kama ni inspiration yako.
Yeah.
This time unakuja unasema kwamba umemvuka hata huyo ambaye alikuwa anataja kwamba ndo noma kwenye ku freestyle.
Yeah.
Napata imagination ya kwamba brother sasa hivi baada ya tamko lako ndo itakuwaje? Na wakati unakuja walisema wewe huwezi sijui kwenye nini na nini. Sasa hivi tamko ndo umewashindilia kabisa kwamba hata yule ambaye mlikuwa mnasema nyinyi noma, mimi pia nimemfunika.
Of course. Yeah, kwa sababu tukiingia hata katika chat hizi za mitandao, kwa sababu hata Ngwea alivyofariki mitandao ilikuwa tayari. Ukitafuta katika klipu za Ngwea za freestyle mimi naonaga moja tu. Of course sikuwahi kumuona, na wapo wengi mno hata mashabiki ambao yeah, na kuna wapo mashabiki wengi mno ambao hawajawahi kumsikia aki freestyle wala hawakuwahi kumuona, zaidi ya kwamba walisimuliwa.
Ile ambayo alikuwa anakinatwanga.
Ah, yule jamaa alikuwa akifika tu studio ana freestyle na nini. Danger hilo hapo dude tumefanya. Tumeingia studio pale kwa T-Major, Danger akachora verse, Sembo akachora verse, mimi ndo nilikuwa kwanza kurekodi. Nimekaa zangu, nimetoka nje, nimekunywa maji, nikamwambia teammate hebu nifanye kitu hapo. Mimi nikachapa zangu li freestyle, nikatulia pembeni na nini hivyo. Lakini pia hiyo freestyle na unoma wanaozungumzia wao kwamba Ngwea alikuwa noma kwa freestyle. Kwa maana hiyo eti CNN aliandikia pale pale, wasanii wengi wanaandikia pale pale studio. Kama ni hivyo basi kila mtu ni freestyle kila, unajua kwamba kusema aliandikia pale pale. Kwa maana hiyo sisi inabidi tuone vitu ambavyo vinaonekana of course, na ndio maana anasema kwenye category ya freestyle huku waniache tu ya wakubali.
Danger.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme Wizzy MP kamzidi Alberto, mjue hivyo mnatugombanisha na mabrother kwanza, kakikao aka kukaendesha tunaonekana sisi kama watengeneza fitna hivi eh.
Yeah. Yeah.
Mnatukosesha na mabrother kama ionekane tulikuwa tunasikiliza kesi nzito kama hii ya Wizzy MP kusema yeye ni mkali kuliko Ngwea.
Yeah. Yeah. Nafikiri mimi ni moja kati ya
Mind you, Mwana FA, nisikilize kwanza.
Ushauliza swali bwana mtangazaji.
Si niko nao hapa. Nataka tuweke standard vizuri. Mwana FA ambaye ni naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Mpaka uweke naibu waziri pia.
Ndio. Afu
Nisikilize, nisikilize. Kiongozi.
tunaomba uzani ukae sawa.
Hapo mbona kama unadogosha ukubwa wa Ngwea?
Tunaomba uzani ukae sawa.
Sawa, nisikilize sasa.
Swali liulizwe lijibiwe.
Nisikilize. Mwana FA amenukuliwa mara kadhaa, ikiwemo mwaka huu pia alisema kwamba Ngwea ndo msanii mwenye kipaji kuliko kiumbe chochote ambacho amewahi kukiona kwenye bongo, kwenye sanaa ya Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Sijui unaelewa kwa maelezo yake, kwa uwezo wake wa ku freestyle, kuandika na kila kwenye viumbe vyote vilivyopo kwenye sanaa ya Tanzania, Wizzy MP yumo ujue.
Sasa ni sawa, kwa maelezo yake ni sawa. Sawa.
Na wewe JR umo.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Sawa.
Kwa leo mmeungana.
Turudi kwenye swali lako.
Ndio nasema mmeungana kusema kwamba Wizzy MP eti amemzidi Alberto.
Usituunganishe. Turudi kwenye swali lako. Wewe ulikuwa unamuuliza nini Dogo D?
Ndio nakuja kwa Dogo D.
Wewe ulikuwa unamuuliza nini? Muulize Dogo D.
Uko opposing side au proposing side?
Kwanza mimi
Au opposing side. Una propose the motion au una oppose?
Kuwa huru.
Mimi nafikiri mimi nipo upande wa Wizzy MP.
Kuwa huru.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimoja kinadharia kinaitwa urithi wa ushawishi. Tumekuwa tunakumbana nayo sana generation tunazozaliwa, tunarithi ushawishi kwamba oya, unamjua mwana Marundi? We yule alikaliaga pale akaacha alama sijui kwenye mawe, sijui alipigaga nini. Na sisi pia tunarithi ushawishi kwamba mwana Marundi ndo mwanaume pekee mbora Mwanza kutokea, alikuwa na nguvu kuliko wote. The same kwamba unamjua Ngwea, sisemi kwa ubaya, mimi ni mtu ambaye ngoma za Ngwea, marehemu Ngwea mimi nazijua. Kwa nilivyokuwa nakuwa nilikuwa nazisikia sana, lakini kwa freestyle mimi nilikuwa sijawahi kumuona kwa sababu nilikuwa mdogo, kwa hiyo sijawahi kumuona akiwa na freestyle. Kwa hiyo siwezi nikaongelea kwamba alikuwa bora au hakuwa bora, lakini kama zile ngoma zake alikuwa na freestyle, hata Wizzy anafanya. That's the point inayosema Wizzy pia ni mkali.
Kuna siku niliwahi kusema kwamba tunapoelekea Gen Z watakuja kusema muziki ameanzisha Diamond na Alikiba, kwa sababu wale jamaa wana vivid, wana ushahidi wanao digital.
Tunapoelekea.
Ukisema bwana hivi na hivi unaletewa video. Ndo haya tulikofikia hapa sasa hivi.
Tupo katika eneo ambalo
Kwa sababu Wizzy MP amesema kwamba amejaribu kufuatilia freestyle za Ngwea, amepata hii
za Ngwea moja moja ambao ni hapa kwa jirani zetu.
Nafikiri wakubwa kama inawezekana bwana, kama kuna mtu ana freestyle za Ngwea amezifungiaga aanze kuziachia. Maana kuna kuelekea vijana watashinda.
Na kitu kingine ambacho mimi naomba nitoe kama ushauri kwa ndugu zangu ambao nimekuwa nao kwenye industry kwa muda mrefu sana. Tuache kudogosha vizazi vinavyokuja, kwa sababu haya ambayo mimi nayashuhudia hapa, nadhani tulikuwa tumesha sense muda kidogo. Tulikuwa tunajua kwamba kuna siku tu kuna mtu atachoshwa na hizi kauli za hawajui kuandika, wanaandika matusi za mabigi, kauli za mabigi, kwa sababu ukiona mtu anajitetea katika level hii, maana yake ni hana option zaidi ya kujaribu sasa kuwataki lile eneo ambalo anaona linamwataki yeye. Hivi kama mabrother wangewapa heshima ambayo nyinyi mna deserve, mngefikia tu ya kuyasema haya?
Yeah. Hapana kiukweli, kwa sababu kwa mfano mimi mabraza wote na wakubali. Wote na wakubali, lakini kwa nini mimi namkubali zaidi Wizzy MP? Kwa sababu mimi najua njaa ya Wizzy MP. Na najua Wizzy MP ameamka sasa hivi amekula nini, ajala, najua. Najua struggling zake. Kwa hiyo unapokutana na mtu ambaye anamiliki Aria, anamiliki Noah, anamiliki magari ya thamani, alafu anakuambia madogo hawachani hao wanazingua, anataka Wizzy MP akalime. Wizzy MP hawezi kurudi shule sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo kile anachokifanya naye pia anatafuta ugali wake, kwa sababu hata wao pia kuna mablaza wengi waliiti na wajui.
All right.
Walibahatisha tu basi. Umeelewa?
Katika hii hip hop yetu hii bongo
Hii hip hop yetu mablaza wengi yani waliiti na wajui kuchana.
nani bwana nani?
Walikuwa na donoa donoa tu. Wengi sana. Kwa hata sasa hivi wakija Hawawezi pia wakafanya vizuri, unaelewa? Ndio maana ile goma ukiangalia waliocheka wengi wamechekesha pia, kwa sababu still sisi tunataka kusikia vitu fulani ambavyo hatuvipati kwao. Sio kwamba hawana uwezo, lakini ndio uwezo wao.
Walocheka ni kina nani?
Sigoma ile waliocheka cheka mle.
Ile ngoma ya kina Madi?
Sasa sijaisikia vizuri majina yao. Ila kuna watu wamecheka cheka sana chorus lao. Sio kwamba hawajui kuchana, sio kwamba
Ile chorus kapiga jina lako ile.
Warawara.
Ndo wamecheka ya.
Hamjaipenda? Hamjapenda chorus?
Nafikiri ngoma in general. Chorus nimependa kipengele cha danger danger, nikasema yes.
Ulikuwa unataja.
Wamenitaja. Nimefurahi sana kwamba nachokifanya kinaonekana, nimefurahi sana.
Kwenye kile kipengele cha danger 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 danger.
Kile kipengele ya nimefurahi sana.
Nje hapo.
Kwani brother, kwa sasa hivi hawa mabrother mkikutana nao, wao wanasema nini kuhusu nyinyi? Yaani kwa sasa hivi, kwa tuseme kwa hizi wiki mbili hizi.
Yes.
Wasitupige tu kwa sababu huko ndo wanakimbilia.
Kwani hamjakutana nao hata mara moja?
Tuna ball nao mbona? Tuna ball nao sana. Kwa mfano last week, nafikiri 4 days nyuma nilikuwa na kina Country, tulikuwa na Country, tulikuwa tuna event. Mimi nashinda pia Tukusa pia kwa sababu ni majirani, kina Black Ninja, kina Nicky Mbishi, kina Mansuri. Tunashinda nao, ni kaka zetu, lakini tunapokuja kwenye ukweli, sisi tunasimama kutetea generation yetu. Generation inayofuata kuna siku atatuuliza kwamba wewe Tisigwa, wewe ulikuwa unaendaga pale Planet Bongo uliongeaga nini? Kwa sababu sisi tunateseka mbona kupata nafasi ambao mablaza watakuwa wafanyi tena, sisi ndo tunakuwa mablaza zao. Kwa acha sisi tutetee generation yetu, wakituona wabaya sawa.
Of course. Sawa.
Kwa hiyo mnapigania future.
Wanatetea.
Yeah, for real.
Natamani kupata maoni ya Tisigwa pia. Mara baada la hizi la Wizzy MP kusema hadharani kwamba yeye na Ngwea yeye yuko juu kwa sababu hatujaona freestyle zake. Ni sahihi yeye kusema hivyo sasa hivi kwa sababu kwenye comment watu wanamrecognize Ngwea kwenye hizo comment ambazo wewe ndo unashambuliwa. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu mimi always nipo upande wa Wizzy MP. Japo Ngwea anatokea mkoani kwangu na nimeshuhudia baadhi ya vitu vyake.
Sure.
Lakini for now hatuna ushahidi wa Ngwea. Tuna ushahidi mmoja tu ambao ni mmoja, unaona? Kwa hiyo tunahitaji, huyu ameshafanya vitu vingi kwenye upande wa freestyle. Sasa hivi nadhani Wizzy anadaiwa kila siku namwamsha, unadaiwa ngoma, unadaiwa ngoma. Na hivi ninavyowaambia Wizzy ana ngoma kali Yaani kali.
Sana.
Si unaelewa?
Sana.
Hiyo yote kwa sababu hii ni silaha ujue hii. Yaani hii ni silaha.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha kusema tumwangalie Ngwea kwa kutoa ngoma zake tu abaki kwenye freestyle ni kutafuta namna ya kumshambulia, kumdogosha alichokifanya kwenye sanaa. Kwa nini tuzitoe?
Ngwea amefanya
Inabidi tumwache kama alivyo na mambo yake.
Ngwea amefanya vitu Ngwea amefanya vitu vikubwa kwenye ngoma, kwenye nyimbo, kwenye muziki.
Na ku freestyle.
Ku freestyle si hatujaona. Mimi binafsi mimi natokea sehemu ambayo Ngwea ndo anapotokea. Lakini sijaiona hicho kitu. Siwezi kumsemea.
Hata hicho kidogo chake alichokifanya.
Nimeona kwa kidogo noma, Ngwea ni noma kwa freestyle yake moja ambayo nimeiona ile.
Mbona mkiheshimu?
Ni noma sana. Noma. Noma.
Kama mngeona nyingine pia angemwambia.
Sasa hivi tungekuwa tunamuongelea kwa ukubwa zaidi kwenye upande wa freestyle.
Kumbe issue ni kutokuona tu.
Sasa unaona issue ni nini? Issue ni issue.
Issue ni kutokuona.
Ushahidi.
Issue ni kuona tu.
Ushahidi.
Mimi kuna siku moja nilikuwa beach, Coco Beach kule tulienda na nilikuwa nimeingia zangu misele nini, nikakuta kule kina Sun MC wale na washikaji wengine wamekuja na kispika, wamekuja kuchana. Nilipofika pale na mimi nikajoin nao wanangu, hazina mambo zile za, si unaelewa?
Si ndio?
Sasa tumekaa kama dakika 2-3 hivi, akaja my brother Fredrick Mula ya Ghafla Binivu, akaja na Shoni Alpha, wakawa wamechill pale.
Mula, sure.
Tukapiga piga mastori na nini, ilikuwa ndo mara ya kwanza nakutana na Mula.
Ndio.
Akasema Wizzy, hebu chana kidogo tukusikie. Nilivyochana, nilichana kwenye hizi biti mbili. Baada ya pale nilivyotoka pembeni, Mula akasema da, sikuwahi kukutana na wewe Wizzy. Nilikuwa nakutana na klipu zako ila nimekuona. Wewe ni genius. Una IQ moja kubwa sana, afu uko fast.
Uli freestyle pale manake.
Nili freestyle, nilichana katika biti ya Ngwea kimya kimya na biti ya Msodoki ile 13 ile. Yaani baada ya pale stories zikawa tu ni zile. Hata my brother Ghafla Binivu akashangaa na kile kitu ambacho nilikifanya pale, na Shoni Alpha pia akashangaa. Of course, ila vitu vingi, yeah, mimi naambia vitu vingi vile ambavyo mnakutana nazo mtandaoni, zile clip zile ni chache na matukio ambayo yanabahatishwa kurekodiwa, lakini kama siku moja tu mtu anasema unajilipua mabomu bwana, leo tunataka tukushuhudie Wizzy unavyokuwa street, unafanyaga kitu gani, watakuja kutubu.
Mishangazo ni mingi kijana, usielezee yote. Yeah.
Kweli.
Maarifa ile ambayo anaodegodi.
Vai earphone hapo tuone. Si hapa hapa tushambuliane.
Maarifa kuna Maarifa wakati anaenda kwenye biti, Maarifa amewahi kuniambia kwamba wote tuna freestyle Tanzania, lakini Wizzy yuko hatua moja mbele yetu.
Shambulia hiyo hapo tuone. Shambulia biti tuondoke.
Yeah.
Maarifa aliwahi kuniambia hivyo kwamba ana
Sasa Maarifa nayo si generation yao hawa. Hii generation inapangwa kupindua historia ya mabrother. Na mimi nitasimama na mabrother hadi dakika ya mwisho. Twenzetu. Tu freestyle kidogo tuone. Nataka freestyle uwajibu ambao wanaamini wewe hujamzidi Ngwea au ambao wanaamini wewe unachokifanya ni kitu cha kawaida. Usiwatukane tu. Ila sema nao kwenye freestyle.
Haina noma. Yeah. Sikiza, nasema Wizzy MP.
Wizzy MP.
Sema Wizzy MP.
Asema Wizzy MP.
Nasema Wizzy MP.
We Wizzy MP.
E bwana Wizzy MP.
Ah, Wizzy MP.
Sikiza, naanza kuchana kwenye mdundo na teleza hii habari kwa wale wote ambao wananibeza, wanaosema kwamba mimi sijini siwezi, sina uwezo. Ngwea kweli vingi alivifanya, lakini kwa panda freestyle wanatudanganya. Wanampa cheo cha Mungu ya binadamu, hawajui kwenye hii michezo mimi ni vampire na nyonya damu. So nataka vina kichwani mimi na mafaili, si unataka hip hop sasa ngoja na freestyle.
Ai. Hey.
Siku hizi mtaani wananiita devil, siku hizi naitwa baba sababu nishafika level. Kuhusu freestyle wanachia kiti changu, sababu kwenye hii michezo nko mimi peke yangu, hakuna aliyefanya kama mimi nilichofanya hapa sasa. Japo Ngwea wanamuongelea sana uko kwa vinasa, sawa mebraza na mheshimu sana, lakini kwenye freestyle hapana. Sawa ana hiti ana ngoma kibao, lakini kwenye mitindo huru mimi ndo baba lao, na wenyewe wananijua kama Jundo niko mimi. E bwana, wengi walifanya ila so kama mimi. Kupitia freestyle mchizi mimi nakula, kupitia freestyle nakamata kupitia freestyle ndo napata hela hiyo hiyo freestyle ndo Jojo anavaa madela. Freestyle ndo anafanya mimi nalipa kodi, japo everyday mchizi mimi napita lodi. Hiyo hiyo freestyle ndo imeniweka hapa leo, kupitia freestyle na shoot video.
Ai.
Maisha yangu yote naendeshwa na michano, sababu mimi ndo nimekuwa tu wa mfano. Siku ukikatiza kwa mitani ndo balaa, kila mtoto na kispika natembea kwenye mitaa, sio anataka nini, nasubiri niende chini, wanataka nife ndo anisifie uswalini, lakini naeleza kweli bongo hakuna kama mimi. I'm the number one freestyler. I'm so sorry kwa wale wote ambao wananiona kama Tyler. Nilianza kidogo dogo kutembea mtani, niko na mwanangu Popu spika begani, tunatembea kwa miguu mabibo kiwarani.
Ai. Yes.
Mungu akabariki nikapanda uwanjani, kwa Mkapa nikafanya vitu vingi oya, yani nilikinukisha pale pale Simba Day, nilifanya fresh kwa sababu sikosei.
Hey, yeah.
Vitu nilivyofanya pale ni vya freestyle, kuna moja nilichoandika e bwana, mwaka huu mbona watatabika. Hizi salamu nawaambia tu wazee kuhusu freestyle, mimi wasinicompare hizi level nyingine, wambie ajue kichwa changu kama mashine kwenye hii mitindo huru, wasije wakajuta, kwa sababu na madini mengi zaidi ya kompyuta, zaidi ya AI.
Yes. Wait.
Si unajua misifai. Kabla ya yote namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Asante.
Ngwea umetangulia, inna lillahi. Kwanza ulale mara pema kaka, da goodbye.
Planet Bongo.
Planet Bongo.
Yeah, maji yameloana, maji yameloana hapa na Rich Msafi. Yeah, maji yameloana, maji yameloana hapa na Rich Msafi, maji yameloana ile mbaya. Nipo na Rich Msafi ndani ya
Planet Bongo.
99.0.